Hello, hello watu wangu wa nguvu, mko aje? Mko poa guys? Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niko salama, nimefunga kazi ndugu zangu, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama nawe uko hapo hujafunga kazi, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu ufunge kazi salama, Mungu akujalie ufunge kazi salama. Sasa hivi saa 5 kasoro, tunajua sasa hivi mambo ni mengi, muda ndo mchache. Wanafunzi wamefunga shule, basi we tuna work hard guys, tunafanya kazi na overdose. Oh my goodness, Mwenyezi Mungu atutilie wepesi. Okay guys, how are you guys? My name is Aisha. Welcome and welcome back our YouTube channel guys. Nawapenda sana watu mmenisupport, mmesubscribe, so nawapenda sana sana sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwagusa watu wenye roho safi, muendelee kusubscribe guys, mnisupport. So I love you so much guys. Kama uko hapo unaniangalia huja subscribe, bonyeza hicho kialama cha kusubscribe guys, utakuwa umenisaidia sana na utakuwa umenisupport sana. So nawapenda sana guys. Saizi najua kazi ziko nyingi sana, yaani wanafunzi wakifunga shule huku ughaibuni kazi zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, na waombea sana na nyinyi Mwenyezi Mungu awajalie wepesi. Kuna watu huwa wanalala mpaka saa 8, saa 7. Can you imagine guys? Mtu unafanya kazi kuanzia asubuhi saa 12, maybe saa 11 unafanya kazi. Halafu unakuta watu wengine watoto wanakuwa ni watundu. Unafanya kazi, umemaliza kufanya kazi, wakiamka wanachafua nyumba. So unaweza ukamop mara ya pili. Wa! Haki Mwenyezi Mungu tu atufanyie wepesi jamani. So tuombeane guys, maana hizi kazi tutafika mbinguni tumechoka. We are very very tired guys, asikwambie mtu. Saa hizi wanafunzi wamefunga shule, wanakuja na virafiki vyao vile vidogo vidogo wanavileta ndani, basi kunachezeka ndani, mipira, kila ghasia inaletwa ndani, basi wanakufika hapa. Halafu na watoto wa huku waga hawaambiwi. Mtoto wa huku usijaribu kumwambia kitu, anaweza akakusababishia kufukuzwa kazi. So guys, kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu tu atufanyie wepesi. Insha Allah, ipo siku tutamaliza muda, tutaenda zetu kwetu. Ipo siku mchumia juani, tutalia kivulini. Kivulini ni kwetu. So guys, tujitahidi tumuombe sana Mwenyezi Mungu atutilie wepesi, tumalize salama. Mwenye contract mbili akimaliza miaka 2 anaenda kwao, Mungu ambless. Ambaye anataka kuongeza muda, Mungu ambless guys. Kikubwa tuombeane guys. Mimi sasa hivi nalala dada yenu. Nipo ndani ya chumba, namshukuru Mungu. At least nipumzishe mawazo. Nimeona tu niwasalimie, niongee na nyinyi, halafu niwaombee kwa Mwenyezi Mungu awajalie na nyinyi mfunge kazi salama salimini. Okay guys. So guys, make sure una subscribe. Okay? Una comments, chochote kile cha kunishauri guys, nishauri tu hapo, wewe weka comment yako, mimi nitaipitia, okay? Jamani, tusapotiane. Nawapenda sana, tuendelee kuombeana, maana huku kila siku nawaambia, huku sio rahisi. Can see guys, huku sio rahisi. Huku mtu unafanya kazi guys. Wasione watu tunajipost hivi, nimeenda kwenye TikTok mtu unacheza unafanya, we tunakipitia huku guys, tunakipitia. Mimi watu wangu niko nyumba kubwa ghorofa 3 na niko peke yangu. My dear, my dear, si ni God? Hey, ni God guys, sio mimi, si mimi guys. Tuendelee kuombeana, lakini nimewambia watu mnaohitaji kazi msiogope, ni kawaida. Unaweza ukaja ukabahatika ukakuta watu wawili mpaka watatu mnafanya kazi. So guys, usiogope kuja kufanya kazi nchi za nje. Kama una opportunity ya kufanya kazi kwetu Afrika, fanya. Kama hauna kazi, nimekwambia weka comment yako hapo nikusaidie uje ufanye kazi. Usiogope. Sio nyumba zote zina kazi na si mabosi wote watakuwa wabaya. No, hapana. Kila siku nawaambia Mungu Mbele, Mungu mbele. Okay guys, ninawapenda sana. Make sure una subscribe, una comment, turn the notification uwe wa kwanza kupata video zangu guys. Okay, I love you, nawapenda sana watu wangu wa nguvu. Asanteni sana kwa kunisupport. Love you, nawatakia good night. Bye bye.